Wanawake wakizidi kufaidika na miradi mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Mkewe mbunge wa Jomvu Thureya Badi alisema kuwa muungano wa wake wa wabunge unajizatiti kuwainua kina mama kote nchini, akisema kuwa chini ya lengo hilo wameweza kusambaza matangi 18 ya maji katika majimbo matatu ikiwemo Mikindani, Miritini na Jomvu, akiongeza kuwa mradi huu utasaidia kutatua swala la uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika eneo hilo.
Hapa Jomvu shida yetu kubwa ni mambo ya maji, ndo niposa niliandika proposal zangu kuweza kutuzawadia matanki ya maji ili kuweza kumsaidia yule mama hadi pale chini kitongojini.
Chini ya mpango huo wa kuwezesha jamii, Thureya Badi aliongeza kuwa muungano huo una viti 1,000, chakula cha kuku na mikokoteni za mradi wa ukusanyaji taka wanaozipanga kutumia kuwasaidia vijana kuimarisha biashara zao na kujipatia kipato.
Proudly Kenya Association wameweza kunipa matanki 15 ambao ni ya lita 10,000. Matanki hayo tumeweza kuzia distribute within our wards. Ndani ya Jomvu tuko na ward tatu, kwa hivyo tumeweza kuzibalance katika hizi ward zetu tatu. Tuko na viti pia, tuko na viti around 1000 chairs ambazo pia tutazigawanya kwa different vikundi zilizo among the 38 groups. Tuko na chakula cha kuku kwa wale wenye kufuga kuku, tutaweza kuwapa chakula. Pia tuko na vijana wetu ambao wako na mradi wa mambo ya garbage collections, tumeweza kuwasaidia mikokoteni.
Mbunge wa Jomvu Twalib Badi alipongeza shirika ya NASLA kwa kuanzisha ushirikiano na mashirika ili kutekeleza miradi ya uwezeshaji wa kiuchumi katika majimbo. Twalib akisema kuwa mradi huo utawasaidia vijana kupata ajira na kupunguza visa vya uhalifu na utumizi wa madawa ya kulevya.
Kamavu wa bibi wa mbunge kupitia NALSA kutafuta wafadhili ili kuja kusaidiana na watu ni kitu ambacho need to be saluted.
Kwa upande wake, Mary Samba, mwenyekiti wa kikundi cha Mwaliko, na Ellen John wa kikundi cha Jomvu Massive walishukuru shirika ya NASLA wakisema kuwa matangi hayo ya maji yatasaidia kuongeza mapato yao katika nyakati hizi ya gharama kubwa ya maisha.
Leo tumekuja katika function hii ya Women and Youth Development ya kutoka kwa Mama Thureya, First Lady wa Jomvu Constituency, bibi ya Mheshimiwa Badi, wamekuja kututunuku na mradi wa tangi, na insha Allah we hope for the best na Mwenyezi Mungu atatuwezesha.
Shukuru sana kwa kutuletea mradi huu na tutaendelea nao vizuri na tutaimarika nao mtaani.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.